Lakini sisi wenye tukuwa tumepangiwa tumehudhuria sherehe. Haleluya. Biblia inaambia kwamba mfalme akasema, tokeni nje, endeni kila mahali kwenye makutano ya barabara, mwambie kwamba wakuje, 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 wadogo kwa wakubwa. Haleluya. Wenye walipangiwa walipeana apology. Wenye walipangiwa ibada walisema mimi naenda graduation, wengine wakasema niko na harusi, wengine wakasema naenda bank, wengine wakasema naenda kwa shamba.
Sitawezeshwa. Niko na shida kidogo, sina tu pesa. Gari yenye ningekuja nayo nimeambiwa iko na shida, nitachelewa kidogo, lakini nitakuja. Hawakukuja kwa sherehe, wanaambiwa aje. Walitumwa katika makutano ya barabara, wakaambiwa watapata watu wamekusanyika pale, watakuta mwanapunda amefungwa. Fungua mwanapunda, fungua mwanapunda, fungua mwanapunda. Ukiulizwa swali, mwambie mwenyewe ametumana. Tuko hapa kuweka watu huru, watu wawekwe huru. Jesus, haijalishi nini, hata naweza nikalala kwa Yesu, kwa sababu kwa makutano kuna tumaini, katika makutano kuna mazuri, katika makutano kuna kufunguliwa. Shout a big amen.
Inasemekana kwamba leo wana bodaboda wamekuja. Hatujakuja na suti, hatujakuja na mavazi, lakini hizi ndio nguo zetu, nguo zetu za vita. Leo tumekuja kupigana vita vya kiroho. Tuweke mtu aliyefungwa huru, tuweke ambaye amelemewa huru, wagonjwa wapokee uponyaji. Maana hatuna biashara nyingine, hatuuzi chumvi leo, hatuna chumvi leo, hata mshumaa hatuna, hadi katibu hatuna, amebeba maji, maji hatujabeba. Leo tunaweka huru kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaweka huru.
Maandiko yanasema hivi ya kwamba unaweza niona hivi, lakini aliye ndani
Yes. Ni mkuu.
Aliye ndani, aliye ndani, aliye ndani, aliye ndani mkubwa. Piga Yesu vigelegele.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu liinuliwe. Popote Yesu alienda alitenda mema. Najua katika junction hii lazima atende mema. Hakuna mtu alikuwa kwenye mission na mission hiyo sio nzuri. Nimekuja nikuambie ya kwamba imefika wakati ya kusurrender.
Yes.
Imefika wakati wa kusurrender.
Kusalimisha.
Na usiposurrender mpendwa, mambo yanaenda kuharibika zaidi. Usione jinsi ulivyokuwa unaona. Mambo inaenda kuharibika.
Badilisha mkono.
Mtu aliyekuwa na mission, wewe ni devil worshipper. Uko na mission.
Hauna uwezo.
Uko na mission.
Tunakufunga.
Hiyo ndio kazi tumeletwa hapa.
Tumekuja kuharibu.
Ili tukapate kuharibu, Bwana Yesu apewe sifa.
kuangamiza. Amen.
Aguze jirani, mwambie usiende mbali.
Usiende mbali.
Tunataka kumtolea Bwana sadaka.
Mbali.
Karibu mpendo, tuongoze katika maeneo ya sadaka.
Usiende mbali.
Amen.
Amen.
Just take your offering.
Chukua sadaka yako ama matoleo yako,
So that we can just pray for the offering.
Tuweze kuomba kwa sababu ya matoleo.
And if you have it with your M-Pesa,
Kama uko kwa M-Pesa tutakupea namba.
we shall just give you the number.
Tutakupea namba.
Mr. Pala, just come and give the number. Amen.
Amen.
But let us pray first.
Wacha tuombe kwanza.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu, tunashukuru siku ya leo
we thank you today because we have come this area believing that you are together with us as we bring our sacrifice and our offering.
kwa sababu tumekuja maeneo haya tukiamini pamoja nasi Tunaleta sadaka zetu na dhabihu zetu.
Pray in the name of Jesus that you may receive them so that they may bring the gospel to the end of age.
Tunaomba katika jina la Yesu uweze kupokea ili iweze kuleta injili mpaka mwisho wa dahari.
In the mighty name of Jesus, may your people bring For their sacrifice
Katika jina la Yesu Kristo,
Watu wako walete sadaka mbele zako na katika matoleo mbele zako.
and even their offerings before you. For it is in Jesus' name we pray and believe.
Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
You may bring your offering.
Leta sadaka yako.
And if you need a number, we shall give you the number.
Kama unahitaji namba, tutakupea namba.
In the name of Jesus.
0724
0724 54 96 32.
54 96 32. 0724 54 96 32.
0724 54 96 932.
Ya mwisho 0724 54 96 32.
0724 54 96 32.
Ya mwisho sasa 0724
Ya mwisho 0724 54 96 32.
54 96 32. Kama umepita utasongea kwa harusa.
Amen.
Hallelujah.
May God bless you so much as you bring your offering in the name of Jesus.
Mungu abariki sana tunapotoa sadaka zetu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.